Ni siku nyingine tena mwanamichezo mwenzetu, karibu tena dimbani, karibu kwenye Data Sports, karibu datani, karibu tukujuze kile ambacho tumekuandalia wakati huu. Siko peke yangu, niko na mzee wa data Ramadhani Mbwaduke. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J na wengine hufika mbali zaidi hupenda kuniita mwanamichezo wa kwanza kuzigundua dandana ulimwenguni. Mbwaduke, mambo vipi?
I say mimi mzima, si off kwako.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Na mimi pia namshukuru huyo aliyetuumba. Niko fresh.
Ndio. Sawa. Wengi wamezoea tukiwa na wewe data basi zinakuwa nyingi kweli kweli na zinamwagika na wana enjoy of course.
Yeah. Na kama watazamaji wako wanafurahi basi nami nashukuru pia.
Na kama ulibahatika pia kupita kwenye peji yetu ya Data Sports, naamini pia umeona pia comment za watu wanavyoenjoy ukiwa wanamwaga data.
Yeah. Yeah. Data Sports, eh? Ni kweli baadhi nimeziona, lakini pia nyingine napata mrejesho kupitia akaunti yangu ya Insta ya Ramadhani_Mbwaduke.
Ndio. Ndio.
Naziona reactions za baadhi ya wadau na inafariji.
Sawa, kwa niaba ya timu nzima ya watazamaji wetu wa Data Sports na timu pia Data Sports, tupende pia kukushukuru.
Inafariji. Yeah.
Yaani mbali na kupiga story pia, lakini tunakupa shukrani zetu za dhati kweli kweli. Umekuwa ni mmoja wa watu muhimu sana kwenye Data Sports, umekuwa ni mtu ambaye umeleta maana halisi ya neno Data Sports. Kwa hiyo yani inatosha tu kusema kwamba tukushukuru sana.
Karibuni sana. Nami nashukuru pia. Karibuni.
Sawa.
Yeah.
Moja kwa moja tunakwenda kutazama mchezo wa jana.
Yeah.
Wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa nyumbani kwenye dimba la Kwa Mkapa na waliwachakaza Singida Big Stars mabao 3-1.
Yeah.
Mchezo kwa ujumla ulikuwaje Mbwaduke?
Kwa ujumla kama unavyosema, naweza kusema ni miongoni mwa mechi bora kuwahi kuishuhudia hasa katika mzunguko wa pili wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara.
Ndio. Sodata. Ndio.
Ligi hii unajua ni miongoni mwa ligi bora barani Afrika. Kwa mujibu wa CAF ni ligi bora namba 9.
Ndio.
Kwa hiyo mechi nyingi zimekuwa za kuvutia, lakini ile ya jana ni miongoni mwa zile za kuvutia zaidi. Nasema hivyo kwa sababu wewe unafahamu na wengi wanafahamu, vikosi vya timu zote zimejaliwa kuwa na wachezaji wa viwango vya juu sana, wazuri kwa kila nafasi.
Sana.
Sasa kile kilichotarajiwa ndicho tulichokiona. Niliona mechi ya kuvutia sana tu kwangu mimi. Kwa sababu gani? Nilikuwa naona baadhi ya vitu vile, kwa mfano kiwango cha kuwa aggressive, yani kwa ile pambano ile Uswahili wanasema mguu wa shingo mguu wa roho ilikuwepo, ufundi ulikuwepo, wengine nyinyi watu wa michezo sasa udambwi dambwi nilikuwa nauona chenga chenga nini ni vitu vya kina Baroso, vitu vya kina Chama, nilishuhudia vingi.
Udambu udambu. Ndio.
Lakini sio hilo tu, mechi yote ya soka unajua unaburudika zaidi ukishuhudia mabao.
Sodata.
Mabao 4. Umeona? Imenifurahisha. Mimi ni miongoni mwa watu walioenjoy na mimi na watu wengi pia walienjoy.
Sawa.
Yeah.
Mechi ya 22 katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wamekwenda kufunga mabao takriban ya 54 kwenye mechi 22 za ligi kuu ya NBC Premier League msimu huu.
Yeah.
Kwenye rekodi iko vipi?
Hapo umeongea kitu cha msingi sana kwa sababu najua mambo ya data data. Ni kweli mabao 54 katika mechi 22 kwangu mimi kwenye kufuatilia ligi kuu ya Tanzania bara tangu 2010 ni mengi mno.
Ndio. Sana.
Natumia neno mno kwa sababu sijaona timu mechi 22 imefunga mabao 54.
Ndio.
Sijaona. Yaani hiyo Simba yenyewe, Yanga ambao ni mabingwa watetezi katika msimu huu, Simba ilichukua misimu minne mfululizo ikiwa na kina Miquissone, kina Chama huyo akiwa kwenye kiwango, kina Mugalu, kina Bwalya, hawajafunga hivyo.
Kina Chama hao, hata ile Simba ya kina Okwi.
Mabao 54 mechi 22, sijaona.
Okay.
Lakini tangu 2010 unajua ligi yetu hapa imebadilika idadi ya timu kwenye ligi. Kuna wakati maana yake kila timu ilikuwa inacheza mechi 22, ipo hiyo. Kuna wakati maana yake hapa timu ina maana zilikuwa 12. Kuna mechi 26 kwa maana kwamba timu zilikuwa 14.
Ndio.
Kuna mechi 30 kama ilivyo msimu huu maana yake timu zilikuwa 16.
Ndio.
Kuna mechi 34 maana yake timu zilikuwa 18.
Okay.
Kuna mechi 38 kwa sababu timu zilikuwa 20. Hizo zote nikiangalia kwa ligi nzima sasa, sio mechi 22. Timu zilizowahi kufikisha goli ya mabao 54 kwa msimu mzima kwa mechi zote katika vipindi tofauti tofauti za mechi 22, 22, 26, 30, 38, 34 ni Yanga, Simba, Azam. Naeleza hivi sana ili kuonyesha zile goli mabao 54 waliofunga jana Simba matatu, maana walikuwa na mabao 51, jumla mabao 54 ni mengi kwa kiwango gani? Ni Simba, Yanga, Azam. Azam kuanzia 2010 mpaka hapa tunapozungumza wamewahi kufikisha mabao 54 msimu mmoja tu. 2017 18 walifunga mabao 54.
Ndio.
Kabla hapo hawajawahi kufunga mabao 54. Hawajawahi kuyafikia mabao 54. Yanga wenyewe tangu 2010 mpaka sasa wamewahi kufikia mara 5 tu.
Nyingine zote hawajawahi.
Na hizo rekodi ni kwenye ligi nzima ya.
Ligi nzima sio mechi 22.
Okay.
Mechi 22 nimeshasema sijawahi kuona timu yoyote katika ligi kuu Tanzania bara ina mechi 22 na mabao 54.
Sawa.
Sijaiona. Kwa ligi nzima ndo nakutajia. Azam imefanikiwa hivyo mara moja 2017 18.
Ndio.
Sawa. Lakini Yanga mara 5. Sawa.
Ndio.
Simba yenyewe ilikuwa mara 4 tu. Ila msimu huu sababu mechi 22 tayari washafunga mabao 54, maana ndo mara ya 5. Misimu mingine hawajawahi kufikisha mabao hayo.
Sawa. Hapo kabla hujaendelea ni kumweka sawa mtazamaji wetu wa Data Sports. Hizi rekodi ambazo zinazungumzwa wakati huu ni kwenye ligi nzima, usije ukafikiri kwamba ni kwenye michezo 22 ambayo Simba Sports Club wamecheza.
Yeah.
Hapa Ramadhani Mbwaduke anakuambia kwamba michezo 22 Simba ameweka rekodi ambayo hajawahi kuiona toka anza kufuatilia sports. Lakini kwenye ligi nzima Yanga, Azam ndio kumbukumbu zake zinasema hivyo.
Na Simba.
Iko sawa eh? Sawa.
Yes, iko sawa. Cha msingi tu ni kwamba kwa mechi 22 sijaona timu kufunga mabao 54 tangu 2010.
Ndio.
Sijaenda beyond kwa sababu kwingine huko rekodi zake nazo kidogo zilikuwa zinasumbua. Lakini kuanzia 2010 mpaka hii 2023 sijaona timu yoyote kufikia mechi 22 na mabao 54.
So
Kwa hiyo Simba ndo mara ya kwanza yenyewe na timu nyingine kwa mechi 22.
Ndio. Ndio.
Lakini kingine kwa ligi nzima sasa timu ambazo zimewahi kufikisha mabao 54 ni Yanga, imewahi kufanya hivyo mara 5 kuanzia 2010.
Ndio.
Yaani hapa 2010, 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15 mpaka hii hapa 22, 23.
Naam, mpaka sasa. Yes.
Simba ilikuwa mara 4 tu imewahi kufanya hivyo. Na mara 4 hizo walizofanya Simba ni misimu ambao walichukua ubingwa.
Okay.
Yaani 2017, 18, 18, 19, 19, 20, 20, 21.
Ndio.
Mwisho walikuwa hawajawahi kufunga tena kwa sababu hata msimu uliopita Simba mechi 30 walifunga mabao 41.
Ndio.
Mechi 30 msimu uliopita.
Mabao 41.
Yanga mechi 30 msimu uliopita walifunga mabao 49. Lakini hapa tunapozungumza Simba mechi 22 na mabao 54.
Mechi 22 mabao 54.
Kwa hiyo Simba yenyewe kwa mabao tu wameipiku Simba iliyopita mabao 13. Kwa sababu msimu uliopita walifunga mabao 41 kwa mechi 30.
Ndio.
Leo hii mechi 22 na mabao 54.
54.
Kwa hiyo mabao ya msimu huu yamepita msimu uliopita wote wa ligi kwa mabao 13 tayari.
Okay.
Umeshaona?
Kwa lugha nyepesi unaweza kusema kwamba Simba wamevunja rekodi yao, yani Simba imevunja rekodi ya Simba wenyewe.
Sio tu yao. Kwenye mechi 22 ligi nzima. Sio unanielewa?
Na kusikia vizuri kweli kweli.
Kwenye mechi 22 ligi nzima.
Ndio.
Ila kwenye mechi zote za ligi bila kujali idadi ya mechi bado, kwa sababu upo msimu ambao Simba afunga mabao 78, upo msimu Yanga afunga mabao 70, upo msimu Simba amefunga mabao 77, upo msimu Simba tena amefunga mabao 78.
Za ligi, okay. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwenye ligi zima ndo nasema ni Yanga, Simba na Azam ndo wamewahi kufikisha idadi ya mabao 54.
Okay.
Yeah.
Sawa. Okay, ni rekodi hiyo ambayo imetengenezwa pia na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye michezo 22 kupata mabao 54. Haikuwahi kutokea kwenye michezo hiyo kwenye ligi ya NBC Premier League na hata ligi zilizopita za hapa nchini ama Tanzania bara kuanzia 2010 mpaka sasa.
Kuanzia 2010.
Kongole, umeweka sawa hilo, maana watu hawachelewi kuchimba na komenti zao.
Yeah, tumeleka sawa. Ni kweli, ila pia uongeze kidogo ni kwamba kwenye ligi yoyote duniani kitu cha kwanza ni points.
Ndio. Yes.
Sasa point ikitokea mmetie, mmefungana, ndio tunakuja sasa tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa.
Ndio.
Simba ina maana wamefunga mabao 54, wameruhusu mabao 13.
Ndio.
Kile kinachobaki kile ndio huwa kinashinda. Kwa mfano, kuna msimu wa mara ya mwisho Yanga kuchukua ubingwa kabla ya msimu uliopita, ilikuwa 2016 17.
Ndio. Okay.
Ule msimu pointi Simba na Yanga zote zimaliza na pointi 68 68. Walifungana. Mabao sasa, Yanga walifunga mabao 57, wameruhusu 14.
Ndio.
Simba wamefunga mabao 50, wameruhusu 17. Kwa hiyo tofauti ya mabao hapo unaona Yanga wamefunga mengi, wameruhusu machache. Simba wamefunga machache, wameruhusu mengi, Yanga wakawa bingwa. Yaani kuona umuhimu wa mabao. Lakini mpaka pointi zilingane. Sasa hapa tunapozungumza Simba baada ya ushindi wa jana sasa wana pointi 53. Yanga wana pointi 56.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ndio ile tulikuwa tunasema Simba wakishinda afu wakae sala na maombi kuiombea Yanga iteleze.
Ifanye mabaya, ndio.
Lakini wana faida kwamba wana mechi mojawapo wanacheza wao na vinara wa ligi ambao ni mabingwa watetezi. Kwa hiyo nao wanao kama wanaweza wenyewe wakishinda dhidi ya Yanga, maana pointi 3 nazo watakuwa wamezikata. Lakini sasa wakati huo wanaomba Yanga iteleze, kwa mfano leo si wanacheza na Namungo.
Mfano akishikwa pale Yanga, wao ndo furaha yao. Vinginevyo ina maana Yanga nafasi ipo kwake yeye, kwa sababu pointi ndio kitu cha kwanza.
Ndio.
Mkilingana pointi ndio mnakuja kwenye mabao. Sasa mabao ni kitu muhimu, lakini pointi ndio kitu cha muhimu zaidi. Ila kwa mabao sasa, wababe kwa hapa tunapokupa hizo data ni Simba wana mabao 54, Yanga hapa kabla hawajacheza mechi yao 22 wana mabao 39, Azam wana mabao 36, Singida Big Stars jana wamefunga bao, maana yake sasa wametimiza mabao 25.
Imefungwa bao zuri kweli kweli la Gomez.
Baros, yes, ni bao 25. Yeah, kwa hiyo iko hivyo.
Sawa, tumemaliza hapo kwenye rekodi ambayo Simba imewekwa.
Yeah.
Mbwaduke, bado tunautazama vizuri mchezo wa jana kati ya Simba dhidi ya Singida Big Stars. Mwalimu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Robertinho ni muumini pia wa mpira wa mfumo, anasema kwamba mpira mfumo wa moja kwa moja, direct football.
Style ile ya moja kwa moja.
Vipi jana tuliona direct football?
Ah, jana sikuiona.
Hujaiona?
Sikuiona.
Ni kweli hujaiona?
Ilijimix mule mule, lakini kwa kiasi kikubwa, maana unajua tukisema tumeona tujaona, nimeiona, lakini kwa kiwango ambacho ni kidogo kulinganisha na aina nyingine ya uchezaji, ndio maana naona kama sijaiona.
Okay.
Hapo kwa kukumbusha watazamaji wako, sio mfumo isipokuwa ni style, aina ya uchezaji.
Style, yes.
Kuna aina ambazo makocha huwa wanaamua. Kuna possession style of play, yani unacheza huku wewe dhamira yako namba moja, mpira una wewe ni kumiliki, kumiliki, kumiliki. Kwa hiyo unatafuta nafasi ya kumdhuru mpinzani wako, kufunga mabao kwa kumiliki wewe mpira muda wote. Unamtesa mpinzani wako, unamsuffocate kwa kuhakikisha yeye muda wote, mlikuwa utotoni wanaita safabwege ile.
Ndio.
Rondo zile, unaenda huku umerudi huku, zinatengenezwa vitriangle vingi mule.
Yeah. Nafika wakati mpaka wanaamua kukimbia.
Yes. Yes. Hizo inaitwa possession style of play, yani aina ya uchezaji wa kumiliki mpira muda wote.
Ndio.
Lakini kuna direct football. Hiyo ni direct style of play, mnacheza moja kwa moja, ambayo msingi wake ni kwamba kila mpira mnaopata, lengo namba moja, pasi mbele.
Ndio. Yes.
Pasi zitachezwa lakini za mbele, sio sideway passes, yani sio pasi mlalo, pasi za pembeni, no.
Mbele zaidi.
Sio pasi za nyuma, no.
Yes.
Pasi ni za mbele. Kila mpira lengo ni kuhakikisha hizo pasi za haraka na ni ndefu, sawa, eh? Kuelekea kwenye final third, kwenye eneo la mwisho lenu au eneo la ulinzi la mpinzani. Lengo ni nini? Ikifika kule mpate nafasi muweze kupenya, penetrate, mpige shoot kwa ajili ya kwa attempt, kwa ajili ya kujaribu kupata bao, au alternative, yani mbadala wake, wapinzani wa mchezo wa mpira ukidondoka mpate mpira wa pili, mshoot, inaita second ball.
Okay.
Mkitaka kumiliki na udambwidambwi na ufundi ufundi unatakiwa ufanyike kwenye hilo eneo la mpinzani kule, sio kwenye eneo la kati, sio nyuma kwenu. Free kicks zikitokea, yani mipigo huru yoyote ikitokea, iwe imetokea kwenye eneo lenu, imetokea eneo la kati, ikipigwa lengo iende kwenye eneo la mwisho mnaloshambulia, ambalo eneo la mpinzani.
Eneo la timu pinzani. Okay.
Sio pasi kupiga pembeni, sio pasi kupiga wapi. Kipa mara nyingi akipata mpira anaangalia nafasi ipo kule, anapiga kule.
Ndio.
Kwa hiyo it's confused. Tunaposema direct football ni mpira moja kama nilivyosema, pasi mbele, lengo mpige kwenye eneo la mwisho, ufundi ufanyike kwenye eneo la mwisho, marufuku kufanya kwenu.
Ndio.
Pasi zipo lakini za kwenda mbele. Mara chache sana mtapiga pasi za pembeni na kurudi nyuma inapobidi penye udharura, lakini hilo sio lengo la direct football.
Ndio.
Kwenye swali lako sasa, jana nilivyoangalia mpira wa Simba ambayo ni ya kocha Robertinho dhidi ya Singida Big Stars ya Van Prooijen, Simba kwa kiasi kikubwa hawakucheza hiyo direct football, badala yake walicheza possession style of play, yani ile ya kumiliki mpira.
Direct football.
Na ushahidi ni kwamba mpaka half time Simba wanamiliki mpira asilimia 52, lakini mpaka dakika ya 90 plus Simba wanamiliki mpira asilimia 75, yani wapinzani wana asilimia 25.
Okay.
Direct style of play, huna muda wa kumiliki mpira asilimia 75, kwa sababu miongoni mwa kanuni zake ni kwamba mpira ukai nao muda mwingi, haugusi mara nyingi.
Ndio.
Ukiupata unatakiwa kwa haraka upige kwenye final third. Sasa kama unamiliki asilimia 75, maana yake wewe ulikuwa unacheza aina nyingine ya mchezo.
Ndio.
Kwa hiyo mwalimu Robertinho, japokuwa yeye ni muumini wa direct football ambaye amekuwa akisema mara kadhaa, mimi nimewahi kumsikia tena akihojiana na waandishi mbalimbali wakiwemo wa Data Sports, amekuwa akisisitiza mchezo wake ni wa moja kwa moja direct, lakini jana sikuona walau katika mechi iliyopita kabla ya jana.
Ndio. Moja kwa moja.
Dhidi ya Dodoma Jiji. Simba walijaribu kucheza hiyo direct style of play ambayo sio kwa 100% kwa sababu wachezaji wa Simba wamezoea kujiachia, kucheza mpira wa kuvutia, mpira wa soka biriani.
Ndio.
Kwa hiyo mwalimu kuwabadilisha hivi haraka haraka inakuwa ngumu.
Ni changamoto.
Kwa hiyo kwenye mechi ile kwa mfano Dodoma Jiji iliyopita ambao alishinda bao 1-0, alifunga Kanuti kama sikosei. Umiliki wa mpira Dodoma Jiji ndio waliongoza wakiwa na 53%.
Okay.
Simba manake 47.
47.
Shot on target, mashuti kulenga lango, timu zote zilipigana mashuti matatu matatu. Mtu anacheza direct football, yeye anatarajiwa apige mashuti mengi zaidi kwa sababu anakuja tu.
Ndio.
Kila mpira yeye anakuja, anakuja, anakuja. Sasa inakuwaje 3-3? Maana walicheza lakini wakakutana na kigingi kwa sababu wanatumia mfumo ambao bado hawajauzoea vizuri. Au tuseme na Dodoma walikuwa wazuri chini ya mwalimu wao Medo.
Ndio.
Lakini pia hadi kona Dodoma Jiji walipiga kona 5, Simba 2. Offsides kukamatwa katika eneo la kuotea, Dodoma Jiji 6, Simba 0. Maana wale walikuwa aggressive. Faulo Dodoma Jiji 22, Simba 18. Si unataka data wewe?
Ndio.
Kadi za njano Dodoma Jiji 6, Simba 3. Nikiashiria kwamba Dodoma Jiji walikuwa very aggressive, yani walikuwa wanautaka sana mchezo, wanaenda sana. Kwa hiyo pale kidogo unaweza kuona labda Simba hawakumiliki sana mpira, ndio maana 47%.
Ndio.
Jana nakwambia hadi half time Simba wanamiliki 52% mpaka dakika 90 wana 75%, visigino vingi mno.
52%. 75.
Chama anafanya hivi, amezunguka, ametoa hapa Sako mpaka na goli kali kabisa ile nataka kushindanishwa na goli bora la Afrika.
Zikapigwa danadana za kutosha pia. Ndio.
Wanataka kulivunjia heshima. Hapana, lile kali zaidi, lile la Sako, lile la CAF, lile kali zaidi kuliko mpigaji huyo.
Mpigaji huyo huyo mmoja, lakini lile kali zaidi la CAF.
Lakini ile kwa mimi mtazamo wangu lile, kwa sababu wanacheza mabeki wale Asa Kimimo, sio kuliangalia lile bao, walizidi ujanja na Sako alikuwa fast, akaenda kati yao, cross imetoka kwa Kapombe akaipiga.
Ndio.
La jana Kapombe piga yake sio kama ile cross yake, ilikuwa papatu papatu, aliupiga wala sio kumlenga mtu, alipiga kati.
Ndio.
Sako alifanya vizuri mno, lazima msifie kwa bao lile zuri, lakini lazima umponde pia, alichangia beki wa Singida Big Stars, nadhani BMS Kano, kwa sababu mpira unakuja, anajipanga, anajigandisha, anapiga, yeye yuko mbele yake.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwa hiyo ina maana kama kulikuwa na urahisi aliupata. Ni bao zuri, lakini ukilinganisha na la kwake mwenyewe la kwenye CAF ambalo ni bao bora Afrika nzima kwenye michuano ya CAF mpaka sasa, bado lile lilikuwa bora zaidi kwa mtazamo wangu, maana umenichomekea hapa.
Ni mtazamo wako sawa.
Yeah. Kwa hiyo direct style of football kwa jana kwa Robertinho sikuiona, isipokuwa nimeona boli linatembea.
Ni mtazamo wa Mbwaduke. Boli linatembea, tembeza boli.
Yes, kushoto, kulia, nyuma, mbele, watu wanafurahi.
Mwalimu Mgunda huyo.
Kama tunavyofahamu ile nenda rudi ile ya kwake ya mambo binafsi pia amemtokea, ambao klabu mpaka ikamruhusu akaenda Brazil.
Ndio.
Kwa hiyo hajakaa na ile na Simba kihivyo, kwa sababu kama unakumbuka hata walikuwa Dubai zilikuwa chini ya siku 8. Na katika hizo chini ya siku 8 ya camp ya kambi kule Dubai kulikuwa na mechi mbili.
That's right.
Kuna mechi walicheza dhidi ya ile timu ya Yemen walifungwa 1-0. Kuna mechi walicheza na CSKA Moscow
Ndio.
ambao walitoka sare 2-2.
Yes.
Maana yake ni kwamba zile siku chini ya 8 chini ya siku 10 tunaweza kusema za kutrain, za kufanya mazoezi na timu yake.
Za maandalizi. Ndio.
Bado kuna siku 2. Unajua siku za mechi hamna mazoezi. Kwa hiyo huwezi ukaanza kuingiza kitu moja kwa moja kama unavyofanya mazoezi.
Yes.
Amekuja hapa Tanzania waliripoti tarehe 17, tarehe 18 mechi. Si ndio?
Ndio.
Hajakaa siku mbili tatu baada ya mechi na Mbeya City walioshinda mabao 3-2, mechi na Dodoma Jiji, ruhusa kenda Brazil. Karudi mwisho wa mwezi. Sijui ni tarehe 1 nafikiri, tarehe 1 au tarehe kitu kama hicho.
Yes.
Tarehe 3 ana mechi.
Amerudi siku mbili mechi.
Siku mbili mechi na Singida Big Stars. Sasa katika mazingira kama hayo sioni uwezekano wa Simba ya maono yake ya kutaka icheze direct football anaweza akaiwezesha ndani ya muda mfupi huo. Hilo sababu ya kwanza.
Ndio.
Lakini la pili, pengine kachungulia kona hapa kifanya mchezo. Unajua unapoleta aina nyingine ya uchezaji katika timu ambayo tayari imesha prove kwamba aina wanaoitumia inawalipa.
Ndio.
Soka biriani, boli litembee la Mgunda limeshawafikisha Simba robo finali za michuano ya CAF mara 3 ndani ya misimu mitano.
Ndio.
Ligi ya mabingwa barani Afrika mara 2, kombe la shirikisho mara 1 kwa maana ya msimu wa 2021-22.
Mara moja.
Sawa. Ni mfumo, ni aina hiyo ya uchezaji, sisemi mfumo, aina hiyo ya uchezaji, style of play iliyowezesha Simba leo ni timu bora nambari 12 kwa ubora barani Afrika.
Yes.
Ni aina hiyo ya uchezaji imesaidia Simba kuchangia pointi 25 katika kapu la ligi kuu ya Tanzania, wakichanganya na pointi 2.5 za Yanga na pointi 1.5 ya Namungo, kuifanya Tanzania kuwa na pointi 29 na hivyo Kwa CAF lenyewe, shirikisho la soka barani Afrika, kuiwezesha Tanzania kuwa ligi bora namba 9 barani Afrika ikiwa na pointi 29, ambayo inawezesha kutoa timu 4 kwenye michuano ya CAF, 2 kombe la shirikisho, 2 ligi ya mabingwa. Ni mafanikio ya juu mno katika historia ya taifa letu tangu uhuru mwaka 61, kwa sababu namba 9 mpaka namba 12 na namba 1 kwenye michuano ya CAF zinatreatiwa the same, yani zina uzito sawa kwenye idadi ya timu, kwa sababu nchi zenye sifa hiyo kutoka namba 1 mpaka 12 zinatoa timu mbili mbili za kombe la shirikisho, 2 ligi ya mabingwa.
Ndio. Na timu mbili pia klabu bingwa, ndio.
Simba ina mchango mkubwa kwenye hili kupitia mfumo wake wa goli litembee, kauli ya Mgunda, pira biriani, pira sambusa, ita utakavyo.
Soka biriani.
Sasa mwalimu anakuja direct style of play.
Ndio.
Ligi imebaki mechi ngapi kuisha? Kama 8 9.
Mechi 8 sasa.
Wakati huu kabla mechi jana anajiona amezidiwa pointi 6 na vinara wa ligi mabingwa tetezi Yanga, ambao hawaonyeshi dalili ya kupoteza mechi mpaka kufikia kabla ya mechi ya jana na hizi nyingine zilizobaki hizi juu, kwa sababu mechi 21 walizocheza Yanga ameshinda 18, sare moja, amefungwa moja tu na Ihefu.
Ndio. Okay.
Sawa. Sasa huyu yuko juu, alafu wewe ulete mbwembwe za kukomaa na staili mpya ya kucheza, inaweza ikabackfire, kwa sababu Simba wana kazi, wasawazishe kwanza, waendelee kufanya vizuri, wasipate hata sare, washinde zote.
Utakubadilishe. Ndio.
Wakati huo wanaomba Yanga iteleze. Timu iko katika hali hii ya kuhakikisha inashinda 100%, wa kuhakikisha inaomba watu wateleze, alafu wanaleta kitu kingine ambacho wachezaji hawajakizoea sana. Hiyo inaweza ikawa sababu pia ya kuona itakuja damu kunirukia hapa, nitaondoka mimi.
Tunaonekana mimi ndio mwizi wa kifaa.
Lakini la tatu, aina wachezaji walionao, hao wachezaji ambao Simba ilipata kuwasajili katika misimu iliyopita na hata hivi karibuni, ni kwamba wale ambao wanaweza kucheza possession style of play, CS amewakuta.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji huenda wasimudu sana mfumo wake yeye wa pasi mbele mbele mbele, kupiga kwa mpinzani kwa haraka.
Ndio.
Sawa. Kuna wachezaji ni wazuri mno kwa staili ya kupossess mpira na wanailetea matunda timu yake. Hii staili yake yeye ya direct football ya mpira moja kwa moja, baadhi ya wachezaji pengine itachukua muda sana mpaka kuendana na yeye anavyotaka. Sasa kipindi hicho unaweza ukajichanganya hivi ukakosa ubora wa juu wa baadhi ya wachezaji ambao ni muhimu katika kikosi kwa sababu ya mfumo mpya. Nitakupa mfano. Clatous Chota Chama.
Chama.
Kabla ya ujio wa Robertinho, yeye ndo brain ya Simba naweza kusema.
Okay.
Simba katika uchezaji wao ule, ukifika kwake yeye ndo kama chujio, mipira migumu anaifanya mipesi, atatoa assist, atatoa pre-assist. Nikisema pre-assist maana yake ni pasi kabla pasi ya bao, lakini atafunga.
Kabla ya pasi ya mwisho. Ndio.
Wakati Robertinho anatua, Chama alikuwa tayari ameshashiriki kutoa assist, mabao amefunga kama matatu, lakini alikuwa na assist 11 kama sikosei.
Ndio.
Kwa ufupi mchango wake kuchanganya na pre-assist ilikuwa kama wa mabao 26 kati ya mabao 47 ambayo Simba walikuwa wamefunga wakati yake tu. Sasa mchezaji kama ukibadilisha ghafla inakudhuru. Sasa pengine katika kubalance, hebu fikiria jana Simba imeshinda mabao matatu, mawili ni assist za Chama.
Ndio.
Sasa matokeo yake baada ya mechi za jana, katika mabao 54 yaliyofungwa, mabao 31 amechangia Chama kupitia mabao matatu aliyofunga, kupitia assist 14, maana jana katoa assist 2, kupitia pre assist 14 mpaka sasa anazo jumla mabao 31 katika 54, sawa sana performance ya mchango wa mabao 58%.
Ndio.
Mchezaji kama huyu ukilazimisha mpira ule wa moja kwa moja direct football, unaweza ukamdhuru, yani asiitoe ule ubora wake kwa ajili ya timu, alafu ikaathirika timu nzima. Nimemtaja tu Chama mfano, lakini unaweza kukuta hilo pia lipo kwa Sako, lipo kwa Mzamiru, lipo kwa Kanuti, maana ndo mpira waliozoea kucheza.
Ndio.
Kwa hiyo nayo inaweza ikawa sababu kwamba mwalimu anaona hata kama na style yangu nyingine hii ninayosema direct football, basi nitaingiza kidogo kidogo.
Lakini
Ukiingiza kwa mara moja inaweza ikabackfire ikaleta madhara kwenye timu.
sawa.
Yeah.
Bwana Ramadhani Mbwaduke, data umetujazia kweli kweli, natamani tuendelee lakini muda si rafiki. Waswahili husema kwamba muda unakatika mdogo mdogo, alafu muda ni ukuta.
Ni ukuta. Wakati ni ukuta.
Ukisema ushindane nao hivi unaweza ukatafuta matatizo makubwa kweli kweli.
Yeah.
Mimi nikushukuru kwa data.
Asante sana.
Na siku nyingine bwana, mapema sana ili tupate muda mzuri wa kupiga story kabla. So unakuja nusu saa kabla ya kipindi, watoto wa mjini kwamba unakata steam.
Unakaribishwa. Nisije nikasema sababu za kwa nini inatokea hivyo. Si kipindi chako live, nisije Wasije wakajua ya nyuma ya pazia bure.
Sawa bana, muda si rafiki, ni kushukuru wewe ambaye pia ulikuwa nasi toka mwanzo mpaka sasa. Hakika umepata data nyingi kweli kweli. Kubwa zaidi tulitazama mchezo wa jana katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wakiwa wenyeji waliwakaribisha vijana kutoka Singida, timu ya Singida Big Stars. Mwisho wa siku Wekundu wa Msimbazi Simba wakaunguruma kwa kumchapa Singida Big Stars mabao 3-1. Goli la Singida la kufutia machozi lilifungwa na Gomez, rafiki yake na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Mimi naitwa Nicholas John, nilikuwa na chambuzi la dunia, chambuzi la kafu, anaitwa Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Tukutane tena muda mwingine kwenye uchambuzi na mambo mbalimbali kupitia Data Sports, na mimi sina la ziada, nikurejeshe kwake Direct Allen TZA. Bye bye.